السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الحق تبارك وتعالى: ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم سترا وكذلك أحطنا بما لديه خبرا. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata fursa nyingine kuzungumzia silsila min qisas al-Quran al-Karim. Bado tuko na Dhulqarnain. Tumeizungumza safari yake ya kwanza alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi. Alikwenda upande wa maghrib ash-shams na akaenda kukuta watu wanaoishi kule. Na Dhulqarnain alayhi salatu wassalam, kama tulivyosema, kana yasiru fil ard laysa liajli an yahtallaha. Lengo lake safari hizi anazosafiri, Mwenyezi Mungu ameeleza safari tatu, lakini alisafiri kwingi sana, alizunguka ulimwengu kwa muda mrefu katika maisha yake. Na lengo ya safari ya huyo bwana anakokwenda si kwa ajili kwamba pengine yeye ana jeshi na ana nguvu, basi anakwenda kuteka maeneo yale aonyeshe nguvu alionayo, au min ajli an yuwassia mulkahu, pengine kupanua ufalme wake, kwa kuwa wale watu ni wanyonge, anakwenda kuteka maeneo yao iwe chini ya ufalme wake. Makana yas'a lihadha, Dhulqarnain hakuwa na lengo kama hili safari zake, bal kana lid'awa, lengo lake kubwa ilikuwa ni da'wa. Anakwenda maeneo kuona kwamba hawa watu wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sehemu ile anaabudiwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sawa na Suleiman alayhi salam alipoletewa takrir na Hudhud, akaambiwa kwamba maeneo ya Saba kuna mwanamke ndiye mfalme wa watu wale, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemkuta mwanamke huyu dini yake na watu wake wanaabudu jua badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani amewapambia ndiyo dini yao, wewe huna habari na sehemu hii anashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleiman kwa kuwa ni mfalme kama Dhulqarnain, ametawala ulimwengu mzima, pale pale alichukua hatua kuhakikisha kwamba ile shirki imeondoka na watu wale wamejua dini ya haki na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akampa barua Hudhud aifikishe ikiwa ni da'wa kwa watu wale. Kisha akamwambia yule mfalme, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, mkipata hii barua, yani msinionyeshe ujeuri kwamba nyinyi muna jeshi na mna nguvu, la, ninalotaka mimi mje kukubali dini ya haki, dini ya Uislamu, muwe mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Dhulqarnain, hili ndio lilikuwa lengo kubwa lake katika safari zake kuzunguka katika ardhi. Tumeeleza sehemu ile alikokwenda, Mwenyezi Mungu alimwambia aamue, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Aliishi na wale watu, akaona maisha yao yalivyo, akaona wako baadhi yao waliomwamini Mwenyezi Mungu, wengine wanamshirikisha Allah, kuna wengine wanaodhulumiana. Alqawiyu yaakulu dhaif, yule aliye na nguvu anamdhulumu yule mnyonge. Faaqaba man istahaqqa aliqab wa ahsana ila man yastahiqu alihsan. Dhulqarnaini akamwadhibu ambaye anastahiki kuadhibiwa na kumfanyia wema aliyestahiki kufanyiwa wema. Dhulqarnaini baada ya kurekebisha makosa aliyoyaona hakuondoka haraka, bali aliishi na wale watu muda kuwaonyesha dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda vipi na watu wataikana wamwabudu Mwenyezi Mungu katika mipango ipi. Kisha wakati anaondoka, jaala lahum qadiyan, aliwaacha wale watu wakiwa na qadhi ambaye ni hakimu atakayewahukumu anayedhulumiwa apate haki yake. Wajaala lahum muslihan mualliman wa murshidan, vile vile akawaachia watu wenye kuwafunza dini ya Allah, kuwaelekeza wanapokosea. Wa wadaa indahum junudan, na akawacha jeshi ambalo litasimamia uadilifu na haki maeneo yale. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Dhulqarnain baada ya muda ameamua kutoka maeneo yale, karra raji'an qasidan matla'aha, anarudi kuelekea sehemu nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Dhulqarnain amefunga safari hatta idha balagha matli'a ash-shams, alikuja maeneo mengine ambayo ni sehemu yani lachomoza jua, matli'a ash-shams. Kwa wale wanaoishi kule, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yani anaeleza sehemu ile ilikuwa ni muntaha al-ardh al-ma'mura fi zamanihi, ilikuwa ndiyo sehemu ya mwisho katika ardhi watu wanaoishi, sehemu iliyobaki ni bahari. Dhulqarnain, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wawajada indaha qauman, alikwenda kuonana na watu kule, alikuta jua sehemu ile, lam naj'al lahum min duniha sitra. Maajabu yaliyoko huku ni kwamba wale watu sehemu wanaishi, lam yakun bainahum wa baina ash-shamsi satrun, baina yao na jua hakuna kinacho, yani hakuna kitu kinachowaziba na jua. Laysa lahum binaun yukinnuhum wala ashjarun tudhilluhum wala indahum libasun yasturuhum min harri ash-shams. Ulama wanasema watu wanaoishi sehemu ile hakuna majumba, jengo ambalo pengine itakuwa linamziba mtu na jua, au pengine miti ambayo itawaletea vivuli. Kisha ajabu ni kwamba wao wenyewe walikuwa hawana nguo mili yao, hawavai nguo. Hizi ni kauli ambazo wamezizungumza ulama. Makusudio kauli ya Allah, lam naj'al lahum min dunihim sitra, yani Mwenyezi Mungu anasema hatukuwajalia wawe na chochote ambacho cha waziba na jua. Kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwaje kwamba hawa watu hawana nguo wanazovaa, na Mwenyezi Mungu anasema sisi tulijalia wawe hivyo? Yani maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam yulqi hadhihi alfikra fihim, Mwenyezi Mungu hakuwapa maarifa na akili ya wao kujenga majumba wao wanaishi, wala pengine iwe sehemu ile kuna miti yenye kuwapa vivuli. Lazima tukubali kwamba mwanadamu chochote anachokijua amefunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunapoona ulimwengu umepiga hatua maendeleo mbalimbali, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewajalia kuwa hivyo. Mwanadamu anapovumbua ndege leo anaosafiria au meli, Mwenyezi Mungu anasema wa yakhluqu ma la ta'lamun, yeye ndiye anaumba vitu ambavyo hamuvijui, kwamba ile akili amewapa yeye. Laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Allah ameteremsha chuma, kile chuma ndio sababu ya mtu kutengeneza vyombo tunavyoviona, meli na nini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye amewapa akili ile. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanaishi maisha magumu. Abu Daud at-Tayalisi anasema inna ardhahum la tahmilu binaan. Asema maana nyingine kwamba hawana kinachowaziba na jua. Mwenyezi Mungu amejalia ile ardhi haiwezi beba jengo. Katika kauli yani ardhi hafifu kusimamisha jengo ambalo litasimama. Wala tulbitu lahum shay'an aslan, na ardhi pia haioti mmea wowote. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanaishi, ashamsu tatlu'u ala alqaumi hina tatlu'u bila satirin, Jua likichomoza linawapiga mili yao, yani wanapata tabu kweli kweli na lile jua. Lakini Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ndiyo maisha yao, wanaishi maeneo yale na hawana yale maarifa ya kuweza kufanya mabadiliko ya aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza katika hadithi, anasema inna awwala man khata Idris, mtu wa kwanza aliyeshona nguo ni Nabii Idris alayhi salam. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi kwamba ikiwa Idris ndiye mtu wa kwanza alianza kushona nguo, anna an-nasa qablahu yamshuna uratan, waliokuwa nyuma walikuwa wanatembea uchi. La, walikuwa wakivaa nguo, lakini namna gani? Ahaduhum idha arada an yastura auratahu khata alayhi khirqa, yani mtu anapotaka kuvaa nguo kujistiri uchi wake anajitatia ile nguo, kama vile mfano mtu anavyovaa ihram zile, anajitatia ile nguo ndio amejistiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia katika akili zao awe mtu ana maarifa ya kuchukua kitambaa apime urefu na upana, aweze kushona sehemu ya kuingiza kichwa chake, mikono yake. Alipokuja zama za Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akafungua bongo la watu hawa. Kwa hivyo na hawa walikuwa wanaishi maisha ya tabu sehemu ile. Ama wengine wanasema kwamba Sayyidina yani Dhulqarnain amekwenda kuwakuta hawa watu katika hali hiyo, ni kwamba ile sehemu hukaa muda mrefu bila ya usiku. Ashamsu indahum daima, stara ya jua ni usiku, usiku ndio unaziba lile jua. Kwa hiyo baadhi ya ulama wanasema wale watu walikuwa wakiishi muda mrefu lile jua halizami kwao, la taghrub indahum shams, inachukua muda mrefu wanabaki katika masaa ya jua na mchana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema lam naj'al min dunihim sitra. Na haya simamo ambayo ni ya kushangaza kwa watu hawa, tunapoona pengine hawajui kuvaa nguo, hawajengi majumba, hawana lolote. Kuna bwana mmoja ameeleza katika kitabu kisa sehemu ya Indonesia kuna visiwa karibu 17,000 visiwa ambavyo viko kule, na kuna sehemu ambayo watu wanaishi ni watu wachache, na sehemu ile walioko pengine hata hawatembei kwenda sehemu nyingine. Asema kuna bwana mmoja alikwenda na wenzake kufanya da'wa, wakatembea wakafika sehemu ya kisiwa katika visiwa vya Indonesia. Wale watu hawavai nguo, yani mtu anaziba tu sehemu ya mbele na nyuma, basi khalas, ana nguo. Maisha yao maisha ambayo duni kabisa, hawana habari na maisha walionayo watu katika ulimwengu. Alafu asema maajabu, hawana dini walionayo, wanajua Mungu yuko, lakini ibada wanayoifanya ya ajabu, Mungu anayemwamini wao ibada yao. Anasema yule bwana, wao wanaabudu at-tairat, wakiona ndege katika anga inakuwa ni jambo la ajabu kweli kweli kwao. La yarawna shay'an a'zam min at-ta'ira, kitu kikubwa wanachokiona cha ajabu ni ndege. Sasa wanapoona, wanaposikia sauti dhajij, rafa'u absarahum ila as-sama, wakisikia kelele zile wanainua macho yao wanaangalia juu. Fayarawna shay'an yalma jamila almanzar alwan zahiya, wanashangaa kuona zile taa zinavyo, yani ile ndege taa zake na vile ilivyo. Basi wanasema hadha rabbuna, wanasema huyu ndiye Mungu wetu. Wanapiga kofi na kuomba mambo yao wanayotaka kuomba. Asema ni hali ya ajabu. Wacha wakati wa Dhulqarnain, asema watu walikwenda wakashuhudia maajabu kama haya ambayo si ulimwengu wa mbali. Kwa hivyo Dhulqarnain akabaki na wale watu, akaishi na wao na akawabadilisha maisha yao, akawaelimisha maisha ya wanadamu wanaoishi, akawafundisha tauhid, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allamahum kaifa yalbas wa yastur auratihim, akawafundisha namna ya kuvaa nguo, Namna kujistiri uchi wao, mambo mengi, na akawacha katika hali ambayo ni nzuri maeneo yale walikuwa wanaishi. Hii ndio ilikuwa kazi ya Dhulqarnayn alipokuwa akisafiri katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapa akatueleza safari ya tatu ambayo itakuwa inakamilisha Kisa Cha Dhulqarnayn. Thumma atba'a sababan hatta balagha baina as-saddayn wa wajada min dunihim qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Nafikiri aya hizi zitakuwa ni mazungumzo mengine. Tutakoma hapa, tutakapokuja tutachukua sehemu ya tatu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.